Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, katika maudhui ya subra, Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi katika hikma zake anasema asabiruna anwa' hum sabirun ala taa wa mashaquha, sabirun ala almaasi wa mughrayatiha, sabirun ala alahdath alqadariyya allati tanzilu alayhi bidun ikhtiyarin minhu. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, asabiruna anwa' hum sabirun ala taati wa mashaquha, sabirun ala almaasi wa mughrayatiha, sabirun ala alahdathi alqadariyya allati tanzilu alayhi bidun ikhtiyarin minhu. Na hizi aina tatu za subra kama Sheikh Sharawi anavyoelezea, kwa kuzielezea zote kwa pamoja, ni kwamba moja, sabirun ala taati wa mashaqa, kuweza kustahimili na kusubiri na kuvumilia katika kumtii Mwenyezi Mungu, jua kwamba ina mashaka mengi na tabu nyingi na wakati mwingi unataka na jitihada kubwa. Sabirun ala almaasi wa mughrayatiha, kuweza kusubiri kujitenga na maasi na yale ambayo yanakutia yenye kukuvutia katika kutekeleza, katika kufanya maasi, yenye kukutia wazimu, unataka ufanye tu maasi. Inataka subra kuweza kujikinga na kujizuia nayo. Sabirun ala alahdath alqadariyya, na kuweza kusubiri kwa yale yote yanayokutokezea aliyokadiria Mwenyezi Mungu katika imani ya qadar, alati tanzilu alayhi, ambayo yanakushukia biduni ikhtiyari minhu, yanamshukia mtu bila yeye kuchagua jambo hilo, anataka limtokezee au lisimtokezee, inakuja kutokana na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo aliyetoa amri mtu fulani limsibu jambo fulani mathalan. Kwa hivyo hizi asabiruna, wenye kusubiri na namna zake hizi, kitu cha mwanzo muhimu sana, sabirun ala taa wa mashaquha, kuweza kusubiri katika taa. Subra katika sheria ni khalq min akhlaqi nafs, ni katika tabia za nafsi, ni tabia nzuri, khuluqa hii nzuri katika nafsi alfadila, nafsi nzuri, nafsi njema, walati tahmalu almuslim as-sabur ala ijtinabi al-a'mal wal aqwal as-sayyi'a. Nafsi hii inamfanya mtu yule muumini mwenye subra kuweza kujiepusha na amali na kauli mbaya zenye kumpa yeye kumtia dhambi. Na asubra nini? Kule kuvumilia kwa moyo, sumudul qalb, na kuwa thabit pia katika masaibu yanayomtokezea mtu na shida zinazompata akasubiri. Kwa hivyo ni moja katika mambo muhimu sana katika ibada katika Uislamu kuwa na subra. Mwenyezi Mungu ametaja sehemu chungu zima ya masala ya sabr na umuhimu wake, kama alivyosema Imam Ahmad bin Hanbal, subra imetajwa katika 90 mawdhi'an min al-Quran al-Karim, sehemu 90 katika Quran imetaja subra. Na kuwasifu katika sunna imewasifu sana wa ahli sabr, watu wenye kusubiri. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa Ansar kila wanachokiomba, amewapa, akawapa, akawapa. Faatahum thumma saaluhu faatahum, ikisha akamwomba atahum hatta nafida ma inda, yakamwishia alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu akawaambia ma yakunu indi min khairin falan adkhirahu ankum, kama nalo jambo lote la khairi siwezi kulificha nisikupeni. Waman yasta'fif yaifuhu Allah, yeyote anayevumilia akastahimili kwa kile alichokuwa nacho bila kutaka kuwa na tamaa ya kutaka tu, basi Mwenyezi Mungu humpa moyo wa subra. Waman yastaghni yughnihi Allah, na yule asiyetaka kupokea akajitosheleza anachokuwa nacho, Mwenyezi Mungu humpa moyo wa kutoshelezeka. Waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, na mwenye kujaribu khulqa hii ya kuwa na subra katika kila jambo, basi mwenye kujitahidi katika kusubiri, Mwenyezi Mungu humpa subra. Wama utiya ahadun ataa khairan wa awsaa min as-sabr, hajapewa mtu ataa kutoka Mwenyezi Mungu lilokuwa jambo zaidi na lilokuwa kubwa zaidi, ina wasaa kubwa kama kupewa subra. Na vitu vyenye kuvutia sana vinamvutia binadamu maasi na yale mavutio ya maasi yanamfanya mtu aingie katika maasi bila kuhisi. Lakini mwenye moyo msafi, moyo wa subra, anajikinga, anavumilia kuto kutenda maasi. Na hili ni jambo ambalo akiweka mbele ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kwamba itampata kama atafanya maasi, na radhi za Mwenyezi Mungu zitamfika ikiwa atajiepusha na maasi na kuendelea kutii, basi moyo huu wa imani utamfanya awe na subra kuweza kujizuia na kutenda hayo. Lakini itakuwa zaidi muhimu kwamba moyoni mwake iwe siku zote nakumbuka, kul lan yusibaka illa ma kataba Allahu lak, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, iliyokufika halikufiki ila kwamba Mwenyezi Mungu ameshakuandikia. Na katika aya sema Muhammad waambie, lan yusibana, haitufiki sisi, illa ma kataba Allahu lana, aliotuandikia Mwenyezi Mungu kwa maslaha yetu, lana sio alaina, huwa maulana, yeye ndo mola wetu wa kuweza kufanya lolote analotaka. Kwa hivyo hizi subra tatu hizi, taa, kutekeleza ya kheri yote, kutoa mali yako, kufanya ibada usiku na mengi mengineyo, kujiepusha na maasi. Maasi yanakuvutia kwa sababu maasi ndio yanamfanya mtu mpaka anakufa kwenye maasi akaingia motoni. Na kusubiri kwa yale yanayokutokezea, Mwenyezi Mungu anakupa mtihani na anajua unaweza kustahimili. Kama utasubiri na kustahimili, basi radhi za Mwenyezi Mungu zitakufika insha Allah.